Hello guys, haseni, hope mko poa. Mi niko best, thanks to God, thanks to God sana sana, thanks to God manze. So guys, today nimekaa kuambia, I think nimekaa sana for 13 days, yeah, bila kuongea, bila kuambia, because mimi nilikuwa naongoja the DNA zitoke nje ndo nikam. Yeah, because singeshinda nikijiexplain kwa watu, like nashinda, "Oh guys, I'm this, oh guys, I'm this," lakini nyinyi hamuoni, nyinyi mko tu mna judge, mnasema mtoto si wa Levyne, mnaongea mnaongea. But the thing I said, na niliomba God nikasema I will not talk, DNA ndio itaongea na DNA ndio itasema everything. Hata in the, I think Levyne aliwapostia about the DNA, I think mliona sikuongea sana because of what nilikuwa na feel like vibaya sana roho yangu, nimeshinda nikijiexplain nikiongea, but hakuna anyone, watu kila mtu alikuwa ananitusi, ananiblame, ananitukana hivyo vitu kama hizo guys. Hata mi najishangaa sometimes, nakaa chini najiuliza kwani how like sijipendi kiwango gani ama sipendi mtoto hadi naenda kucheat huko nje na cousin yake. I think guys, hata vitu kama hizo like zilikuwa zinanikula sana kichwa, zinanifanya hata na feel vibaya sometimes, yani tu kila saa nikuumwa na kichwa, nikakuwa msick, yeah. So ndo maana sikutaka kuongea sana because the more naongea the more mnanitusi. Na watu wananitusi hapa ni wanawake kama mimi. Unaona? I think guys, nyinyi mnaonanga mtu mkitusi mtu ni kama like aishiki wa mtu, but hamjawahi jua. Unaona? Ni the same way nikikuja nikikutusi kwa pale kwa comments nikikwambia uko hivi na hivi. Unaona? As in the same way nikutukane kwa kitu yenye siko sure kama ulifanya, like I'm just talking. Obvious itakuuma. Unaona? Itakuuma. Na at the end itakuuma sana hata like okay guys, okay, tulienda tukapima DNA, I think mliambiwa tuliendanga tukapima DNA. After tumeshapima tukangoja results zikam. After zilikam ndio tulileta, yeah, but Sky hakukam, but tukienda DNA test alikuwa huko, so yeye hakukam kukuja like ile the meeting tulikuwa na mimi, Mama Levyne na my dad na Levyne na Lamonike, hakukuwa, alikataa kukuja. Yeah, so mimi acha nikwambie guys, aliniharibia akisema sijui eti mimi nikiwa na yeye, sijui eti vitu mob, sijui tumekuwa tukifanya nini, sijui nini. Guys, Hata kama mtu anakuanga kitu ingine, but respect ina matter. Unaona? Na singejiharibia like nianze kufanya vitu za ujinga kama hizo. Unaona? Na acha niwaambie, nikisema sirudiani na Levynetv ni about trust. Unaona? Relationship without trust hakuna kitu hapo. I think mnajua. Mapenzi bila trust, like there's nothing there. Hmm? Unaona venye trust imenicost? Yeah. Love bila trust is nothing. Hata kama uko hapo mnapendana na mtu but umtrust, mi sioni kama kuna kitu inaendelea hapo. There's nothing. Yeah, because at the end of trust, mtakuwa tu nakaa mkishukiana. Hai, hivi hivi, no, that's not good. Kama unapenda mtu, mtrust. Unaona? Kabisa, muamini juu unampenda. Hmm? Unaona? Na mimi sijaitokea nikaanza kufanya kushuku vitu zingine. Yeah, mi if I love you na kutrust, yeah. Mi siwezi anza kushukushuku mtu. No. So guys, hizo ndio vitu mimi nilikuwa nimekuja tuongee na nyinyi. So mimi na Thalia we are good. Nashukuru God. Uzuri ukweli umejulikana. Unaona? Ukweli umejulikana. Mlinitusi mkanifanya anything. Unaona? Anything you like. But thanks to God, sijawahi fall down like hizo matusi zenyu zikanifanya nikashikwa na depression ama nini. Unajua, acha nikwambie, ndio maana sometimes I avoid Like internet and like at least nikae place like nika avoid, nikasema acha nitulie. Juu niko na mtoto mdogo na venye watu wanaendelea kunitroll na kunitusi, at the end nitashikwa na stress na will be itakuwa kitu ingine. So nikaona hakuna haja ningeanza hapa kulialia kila time kufanya hivi. No, that's not good. Nikaamua let me relax, then I will come the time yenye DNA itakuwa unajua, okay, the time nilikuwa nakujanga kuongea, that time DNA ilikuwa imetokea. So nyinyi mlikuwa mnaona huyu dem malaya anafanya nini hapa? Anafanya nini hapa? Sijui anaongea nini, sijui nini guys. Na wengine ni kama wazazi wangu. Si eti ni kama ni wazazi wangu. Unaona? Ni wazazi wangu. Unaona? Na wengine ni kama hata masista zangu, hata mandugu, ma brothers wako hapo, unaona? Na pia mkumbuke hakuna mtu mwenye anafurahianga akiitwa majina zingine. There's no one. Unaona? There's no one. But nyinyi mliniita na mimi imagine mimi nakuanga na kitu moja kwa roho. Hata mimi nifanyie nini? Mimi nakuanga rahisi wa kuforgive. Unaona? Like ni mimi niliwa forgive. Okay, hata nyinyi ingekuwa mtu mwingine angeongea the same way mliongea. But I think mmejua ukweli for now. Kenye mlikuwa mnafeel mjue na kenye ilikuwa mjue. Thanks to God mmejua ukweli. Juu kama mngejua ukweli mngeshinda every time tree. I'm trying to be strong. I'm trying to be strong. Because I kutusi mtu si poa. Kukaa chini na utusi mwanamke mwenzako, it's not good. Unajua, okay, wewe unafeel ujieke kwa kiatu dem useme nikimtusi hivi, yeye atafeel aje? Na hata mimi nikiambiwa vile nitafeel aje, unaona? Mkinijaji mkisema mtoto sijui sio Levyne, sijui nini. Nilitry kuwaongelesha hadi nika make sure nikasema okay, sitaongea na nyinyi tena until nifanye DNA. Unaona? Then the DNA comes. Tukafanya DNA, the truth come out. Mtoto ni wa Levyne. But kenye mimi nilisema, unajua guys, at least kila mtu akae kivyake for now. Na hivyo ndo nilisema mimi nitaanza vitu zangu, like nitafanya vitu zangu na yeye afanye vitu zake. Nitakaa tu kivyangu, sitaki stress like anything. Yeah. Hivi alisema atasupport mtoto, it's okay, mimi sijamkataza. Hata akitaka kumwona it's okay. But kitu mimi nawaambia, me and Levyne, no,